Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. This is Kadala all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yes, you heard me right. Nawapenda sana, nashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment. Naomba tu tuongeze speed ya kusubscribe, subscribers waongezeke kwa wingi. Asante sana kwa kuangalia, kwa kupitia video zangu. Asanteni sana kwa kuviews. Nawapenda sana. Tunafanya vizuri sana kwenye kuviews, tunafanya vizuri sana kwenye subscribe, lakini kidogo tumerudi nyuma. Tujitahidi kusubscribe pia. Kuna mtu ameniambia kwamba anaomba nimwelekeze kuhusiana na kuku wake ili waweze kutaga vizuri. Nimekuwa nikiongea mara nyingi sana kuhusu hiki kitu. Pale unapoona unataka kujua kitu fulani, nenda pale kwenye video zangu, alafu click pale ili video zangu nyingi zijipange hivi. Zikishajipanga hivi, soma zile title. Ukisoma zile title, zile title itakuongoza wewe kujua. Sehemu nyingine nimeweka picha, title itakuongoza wewe kujua kwamba hii video ndio exactly ninayoitafuta. Kutaga kwa kuku, mchanganyiko wa kutaga kwa kuku, mchanganyiko ni ule ule tu ambao tunautumia tunapokuwa tunawachanganyia kuku wengine chakula. Tofauti tu iliyopo hapo ni kwamba katika kutaga kwa kuku tunaongeza premix ambayo ni layer premix ambayo itaenda kuaccelerate ule utagaji wa kuku. Yaani kuku itaenda kumsaidia kuku kufanya uzalishaji wa mayai. Kwa hiyo kuna ile layer premix inauzwa dukani kilo mbili mbili, nafikiri imepimwa kwa kilo mbili mbili. Unachukua ile unaichanganyia. Mimi nikichanganya gunia moja, nachanganya zile kilo mbili zote kwenye gunia moja, yani la debe 10. Kwa hiyo unaweza ukatumia ile ukachanganyia kwenye mchanganyiko wako. Vifaa vingine kama vyote tunavyosemaga, mashudu, duvi, uchokaa, mifupa, kama vile tunavyowachanganyia kuku wakiwa na miezi 3, 4, lakini wanapotaga kuna kitu tunaongeza kinaitwa layers premix. Kwa hiyo ziko za aina mbalimbali na zinatengenezwa na viwanda tofauti. Kwa hiyo wewe ile utakayoipata ndio hiyo hiyo changanyia hapo. Unaona hawa kuku wa layers. Kwa wale wanaotumia chakula cha layers kama layers original from kiwandani hawahitaji premix. Lakini kwa sisi tunaochanganya pumba ya mahindi, mpunga, mashudu, sijui nini, kwa kuku wanaotaga tunahitaji kuweka ile layers premix. Kwa hiyo ni lazima ununue ile mifuko kadhaa au kilo kadhaa kulingana na wingi na kiasi cha kilo utakazokuwa unazichanganya kwenye chakula chako. Kwa hiyo uwezekano wa kutaga hao kuku ni mkubwa sana. Na kuna watu wanafuga layers lakini hawalishi chakula cha kiwandani. Wanapofika hatua ya kutaga wanalisha chakula cha kuchanganya. Wewe pia ununue layers premix ili kwamba uende ukachanganye kwenye kile chakula iweze kuaccelerate wale kuku wako waweze kutaga vizuri na watage kwa spidi kubwa na wewe uweze kupata nini? Faida. Lazima kuwe kuna kitu kinakwenda kustimulate katika uzalishaji wa mayai. Lazima kuwe kuna kitu kinakwenda kuchangamsha ule uzazi, mji wa uzazi wa kutaga mayai na kuku aweze kuzalisha mayai mengi. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia layers premix. Mimi huku kwetu tunatumia super kuku. Kuna layers premix moja inaitwa super kuku. Imeandikwa hivyo kwa Kiswahili super kuku. Sio super ya Kiingereza. SUPA kuku. Imeandikwa hivyo. Ukiipata hiyo ni nzuri sana. Mimi hiyo imenifanyia vizuri sana kwenye ufugaji wangu. Na ndio hiyo ambayo huwa naitumiaga. Sasa ukikosa hiyo unaweza ukanunua premix yoyote utakayoipata, ili mradi tu iwe ni layers ambayo inasaidia kuku kulay eggs. Ndio maana inaitwa kwanza layers. Inaitwa layers kwa sababu your chickens are going to lay eggs. So you need layers premix so that they can accelerate ule utagaji wa mayai vizuri. Tunaelewana? Ya, kwa hiyo mchanganyiko ni ule ule tu. Vitu vingine ni vile vile. Kama unataka iwe bora zaidi unaweza ukawekea hata soya za kupalaza. Ni wewe tu vile utakavyotaka. Lakini chakula chako, mchanganyiko wako uwe mchanganyiko mzuri, mchanganyiko ambao uko safi na salama, kuepusha magonjwa. Lakini lazima ununue zile binder nini, tox binder lazima ununue kwa ajili ya kutibu ile pumba. Unajua pumba yetu hii inakuwa ina contamination.
Ya bakteria na nini, pumba zile zinakanyagwa, mahindi yale utunzaji wake. Kwa hiyo lazima kuwe kuna contamination. Ili kutibu ile pumba kuna kitu kinaitwa toxic binder, unaweza ukachanganyia. Ziko nyingi, ziko kama 4 5 hivi. Mimi naikumbuka zaidi ni hiyo hiyo toxic binder. Kwa hiyo unaweza ukachukua hiyo toxic binder ukachanganya pale katika kile chakula chako. Unaweka tu vijiko viwili kwa gunia moja, unaweka vijiko viwili au vitatu. Unaichanganya vizuri sana ile pumba. Ukishaichanganya vizuri ile toxic binder inaenda kuua bakteria wote waliotokana na zile pumba. Na hasa vichanganyio kama dagaa. Dagaa inazalisha sana bakteria. Kwa hiyo ukiweka ile toxic binder ile inaenda kusaidia kuua bakteria wote katika mchanganyiko wa chakula chako, na hivi kuwafanya kuku wako kuwa more salama na waweze kutaga vizuri. Afya ya kuku ndio inamfanya aperform vizuri. Afya ya kuku humfanya aperform vizuri. Kuku kama anaumwa umwa hawezi kutaga vizuri. Kuku kama anaumwa umwa kwanza hata ukimchinja hawi na nyama nzuri, anateleza, inaleta kichefuchefu. Ndio maana huwa nawashauri watu msile kuku wanaougua. Chagua kuku mzima aliye hai kabisa mwenye nguvu, alafu chinja kula. Wewe ndo mfugaji, lazima ule kuku bora. Yaani ule nyama ya maana, ukishika lile paja unakuwa umeshika paja kweli yani. Unakula huku unajipongeza kwamba yes, nimefanya kazi, wacha nile. Usichukue kuku ambao wagonjwa ndo wanakula. Kwa hiyo ndo unakula. Kwa hiyo kuku wagonjwa wale pia kwenye kutaga hawezi kutaga vizuri kwa sababu wanakabiliwa na magonjwa wakati wote. Kwa hiyo hawezi kutaga vizuri. Hakikisha kuku wako yuko salama, hakikisha kuku wako ana afya, hakikisha kuku wako anakula vizuri, lakini hakikisha mchanganyiko wa chakula unachowapa kuku wako wanaotaga uwe una sifa zote, kwa maana ya kwamba ingredients, lakini usafi na usalama wa hicho chakula kwa kuku wako ili aweze kuperform vizuri, I mean aweze kutaga vizuri, hautapata malalamiko. Mimi kuku anataga sana na mayai huwa nauza sana, watu wanachukua mayai wanaenda kuwatamisha kwa kuku wa kienyeji ili waweze kupata hiyo mbegu. Unaweza ukachukua mayai ya Sasso, kuku wako wa kienyeji si ametaga, amefika mahali anataka kuwatamia. Unachukua mayai ya Sasso, unaenda kumwekea yale, afu unatoa yale ya kienyeji unakula. Alafu yale ya Sasso ndo unamwekea, atakuja kukutotolea mbegu ya Sasso hapo mwenyewe mpaka utashangaa, pure Sasso yani. Unawapata pure Sasso, lakini sasa hao wanakuwa ni F3. Hawawi F1, hawawi F2, wanakuwa F3. Kwa hiyo unapata mbegu ya Sasso, ukiwalisha vizuri wanaumuka tu, wanakuwa wakubwa tu kama hao ambao mimi kwangu hapa ninao. Sawa. Mimi nawapenda sana. Nawapenda sana, muwe na siku njema na Mungu awatunze.